Kuu ni kupunguza, kuondoa na kutatua matatizo ya afya ya akili kwa kuendana na mabadiliko ya tabia ya nchi kupitia usawa wa kijamii. Lakini halikadhalika kuna picha ambayo imewekwa, anaonekana mtu fulani hivi amekaa, alafu amezungushiwa, kuna heartbreak, yani moyo kama umepasuka, alafu kuna ubongo, kuna mvua, kuna kitanzi, alafu kuna dawa. Sasa pale kwenye ile picha ya heartbreak, yani moyo ule ambao uliokunjamana na kuvunjika, wameandika maeneo ya huduma: dawa za kulevya, afya ya akili, mazingira, haki za binadamu, ufugaji. Hapo ni katika upande wa mkono wa kushoto wa hiyo picha, ni kadogo kaduara, alafu upande wa kulia wako kapicha ambapo umeandikwa makundi lengwa ya huduma. Kundi la kwanza watoto, la pili vijana, la tatu wanawake, la nne wameandika wazee. Lakini juu ya hapo hapo kwa picha wameandika afua, kupanda miti, mbio, matembezi, elimu kwa njia ya madharia, wameandika hivyo, huduma za mtengamano, kukuza mtazamo, michezo ya magazeti. Ehe, na imani nimeisoma kama ilivyoandikwa. Haya, wameandika mawasiliano yao ni haya yafuatayo. Nambari ya simu ni 0626 55 18 59. Lakini pia wana mtandao wa kijamii ambao wameandika akiliplatform9@gmail.com. Mimi naitwa Eric Mutahaba na nimeshafika kwenye libanda na ninaketi katika kiti kwa ajili ya kuweza kuongea na muhusika moja kwa moja. Kumbuka tuko live kutokea katika maeneo haya ya Jakaya Conference hapa katika viwanja vya nje, na kuna maonyesho ambayo yameandaliwa na Chamauta ambayo ni wiki ya maonyesho ya kitaifa ya mazingira. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Robert Farume Robert.
Ndio.
Ambaye ni mkurugenzi mwanzilishi wa Akili Platform Tanzania.
Akili Platform vipi, ni nini?
Akili Platform Tanzania ni shirika lisilokuwa la kiserikali linalofanya kazi katika afua ya afya ya akili, mazingira na haki za binadamu, tukiwa tunatetea, tunaelimisha, tunasaidia, lakini pia tunawezesha. Kwa hiyo tunaangazia katika eneo hilo ambalo tukiamini binadamu anaendeshwa na vitu vitatu mpaka vinne: akili, roho, mwili na mazingira. Kwa hiyo mwanadamu anavyojihisi ndivyo anavyotenda. Kwa hiyo sisi tumekuja kuwa mkombozi wa wale wasio na manyong'onyeo katika mioyo yao kwa kutoa faraja, amani, matumaini, lakini pia hata daraja. Ndio maana sasa hivi tuna eneo la kuzitambua familia zenye watoto wenye ulemavu wa akili Tanzania.
Aha. Sasa mnatambua watoto wenye ulemavu wa akili, mkishawatambua mnawasaidia nini?
Asante. Kama tunavyofahamu kwamba ili tuweze kufikia maendeleo endelevu tunahitaji kuwa na taarifa sahihi, wakati sahihi, eneo sahihi, kutoka kwa watu sahihi. Hivyo tunapomaliza kutambua zile familia ambazo zina watoto wenye ulemavu wa akili, jukumu letu sisi ni kuwaunganisha na watoa huduma. Zipo hospitali, serikali imefanya kazi kubwa sana, ambapo kila hospitali ya mkoa kuna waratibu wa magonjwa ya akili, kila hospitali ya wilaya kuna waratibu wa magonjwa ya akili. Mbali na hapo, kila mkoa, kila wilaya kuna afisa ustawi, kuna afisa maendeleo. Hao wote wanafanya kazi katika eneo hilo. Kwa hiyo jukumu letu sisi tunapomaliza kuwatambua katika jamii, tunaunganisha na mfumo ili waweze kupatiwa huduma kulingana na uhitaji wao. Tukikumbuka event ya juzi tu tarehe 1 mwezi wa 10 tuliweza kukutanisha familia 30 ambapo ni mama na mtoto, ambapo Wale wote baada ya kuwakusanya, tulikuwa tukifanya investigation ya kuangalia ni nini kinachowasibu, wanahitaji nini na wakipata watakitumiaje. Sasa na sasa hivi ambacho tumeweza kukifanya, kwanza tuanze na kazi za mikono. Kwa wale wazazi ambao wanaweza kufanya kazi, tayari tumeshaanza mafunzo ya mikono. Lakini wale ambao unakuta pengine baba na mama wameshakimbia kwa muda mrefu, wamewaachia bibi na babu, wale tunawawezeshea pale nyumbani kwa kuwapandia kilimo mviringo. Baadaye tutakuja kuelewa vizuri.
Sawa, na labda ofisi zenu ziko wapi?
Asante. Kama tunavyofahamu kwamba sisi tumesajiliwa ni shirika, hivyo kigezo cha kwanza lazima uwe na ofisi. Kwa hiyo ofisi ziko mkoa wa Tabora, wilaya ya Tabora mjini, kata ya Cheo, mtaa wa Ikulu, nyumba namba 28, barabarani kabisa, opposite na Right Day Care Center.
Sawa, kwa hiyo mnadili na kupokea hao watoto wenye matatizo kwa mkoa wa Tabora au Tanzania nzima au na Dodoma?
Tunafanya kazi Tanzania nzima, ila sasa hivi tulianza na mkoa wa Tabora ambapo kwa current situation kila mkoa tunaandaa mabalozi wa Akili Platform Tanzania, ambapo kwa sasa Dodoma wapo vijana 6 hao ambao suni wataingia pale kufanya assessment ya vitendo hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe.
Tunataka kufahamu kwa nini mlienda kuanzisha Tabora na haikuwa Dodoma makao makuu?
Kipindi hicho wakati naanzisha nilikuwa Tabora. Kwa hiyo tukaangalia pia effect ambayo nilikuwa nikiitazama kwa muda ule, nilikuwa katika eneo hilo. Nikiangalia wale wenzetu ambao wanazurura mtaani, wanakosa makazi, wanakosa chakula, wametelekezwa. Kwa hiyo wakati ninaanzisha mimi nilikuwa nimefocus katika wale watu, lakini nikasema siwezi nikasajili kwa mkoa mmoja, nitasajili kwa ngazi ya taifa ambapo kila mkoa tutaweza kuwafikia, hata kama sio leo ni kesho, ila haitakuwa jana.
Kuna wanafamilia 96.9, ikiwa hii ni redio ya vijana, na wakiwa na nguvu wanakusikiliza hivi sasa vizuri kabisa kutokea hapa Jakaya Conference Center, na wanatarajia kupata fursa kutokea kwako. Wengine wako kwenye madaladala, wengine wako nyumbani wanasikiliza 96.9. Je, wanaweza kujiunga na huu mfumo na wenyewe wakawa ni moja kati ya watu wa kujitolea au wa kwa malipo?
Asante sana. Kwanza niseme kwamba tunatoa pongezi za dhati kwa Chama cha Mazingira na Ufugaji Wenye Tija Tanzania ambao wameweza kuona na kuchukua dhamana ya kutualika kushiriki katika haya maadhimisho. Kama tunavyofahamu kwamba kila sehemu kuna kanuni na taratibu zinazokuwa katika eneo husika. Kwa hiyo kama Akili Platform Tanzania tunaendelea kuwakaribisha wadau wote kuweza kujiunga pia na sisi, ambapo kwa mwaka mzima mtu anachangia shilingi 10,000, lakini kila mwisho wa mwezi kutokana kwamba tunahitaji nguvu kazi kubwa ya kuifikia jamii, tunakuwa na mchango wezeshi wa shilingi 2,000. Kwa hiyo kila mmoja wetu anayekuwa hasa katika makundi yetu ya WhatsApp anakuwa anawezesha ile 2,000 kwa ajili ya kuifikia jamii. Kwa hiyo katika upande huo, katika kama anahitaji huduma, sisi tunawapokea, na ile intervention ya kwanza kabisa unaongea free, yani unakuwa unajiachia. Pengine umepigwa na mke wako ndani, umeogopa kwenda dawati la jinsia polisi, ukija kwetu
Una utani na DJ wewe. Una utani na DJ wangu bana. Sawa, sasa ungetaja nambari za simu tafadhali na neno lako la mwisho ili niweze kuingia banda la pili.
Asante sana. Kwa wale ambao wanatamani kuuliza maswali, kutoa ushauri, kuwezesha, wanaweza wakatupata kwa nambari zifuatazo: 0626
0626 55
55 1859.
1859. Ulifikiri sitahitaji? Nahitaji. Na siku zote mwanafamilia 96.9, kama jirani yako nyumbani kuna mtoto mlemavu na unahisi hana huduma anazopata, au wewe uko kwenye familia yako na unatusikiliza hivi sasa, unahisi kwamba kuna kijana au mtoto ambaye yuko ndani ya familia ya rafiki yako au wewe hapo nyumbani, Lakini hana huduma zinazostahiki na yeye ni mlemavu. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana kwenye hii namba ili kusudi waweze kumpa usaidizi. Tunaomba irudie namba.
0626
0626 55
55 1859.
1859.
Ya, kwa hiyo katika eneo hilo watapata full package, kwa maana ya kwamba wataelekezwa eneo la lishe bora, ulinzi na usalama wa mtoto, mazoezi. Na mazoezi sisi tulionayo ni mazoezi ya yoga, sijui kama hata unayajua.
Yoga ya kuoga au?
Yoga sio ya kuoga. Kwa hiyo baadaye tutakuja kuyaeleza.
Baadaye nafikiri tutakaporudi utatufafanulia.
Yeah, kwa hiyo yote wataweza kuyakuta hapa, ila kama kuna mtu ana msongo wa mawazo, ana wasiwasi, ana woga, ana hasira, ana wivu, tunamkaribisha katika banda letu ili tuweze kumpa huduma stahiki kwa maendeleo endelevu ya nafsi yake, familia yake na taifa kwa ujumla. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na kazi inaendelea. Asante sana, asante sana. Nimetoka katika hilo banda Akili Platform Tanzania, mtandao tiba. Popote pale ulipo unaposikiliza 96.9 PFM.